Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri basi utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Mungu, moyo pamoja na fedha, na tumeshaangalia mambo mengi. Najua mambo mengine yamekuwa ni magumu kidogo kuyasikiliza, lakini ni dawa nzuri, ni tiba nzuri. Bora mtu anayekuambia ukweli alafu ukafanya maamuzi ya kurekebisha, alafu ukaanza kufaidi kula na kufurahia mema ya nchi. Nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube na katika Google Podcast, Apple Podcast na Spotify, kote kwenye YouTube njia ya video na huko kwingine kwenye njia ya sauti. Nako tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe. Utakapoangalia video ama kusikiliza audio yote, tunaomba uweze kushare pamoja na uweze kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, na wewe utaunganishwa. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo pamoja na kuhamasisha wengine, na wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli pamoja na kufanya maombi kwa ajili yangu mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukisapoti Injili, umeamua kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na kusapoti Injili kwa njia ya redio kwa kuchangia gharama kila mwezi. Nyote kabisa nasema asante sana. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe katika maisha yenu, mzidi kukua na kustawi na kuchanua hadi mfike kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Na kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, nikupe angalizo dogo tu kwamba mafundisho ya Kristo yako tofauti sana na mafundisho uliyozoea kuyasikia. Hivyo utakaposikia kitu kiko tofauti na kufikiri kwako ama kuamini kwako, badala ya kukasirika na kuzima redio ama kutoka kwenye grupu, tafadhali nipe siku 3 mfululizo za kusikiliza. Ninaamini Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukuhudumia na kuleta ufahamu na mtazamo sahihi. Baada ya kusema hayo basi, nataka tuendelee na somo letu. Na kumbuka tu tulikuwa tumeshazungumza mambo kadha wa kadha, kwa sababu ili nisirudi nyuma sana, nataka moja kwa moja nikukumbushe tu mambo kadhaa. Tuliona kwamba katika Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7, Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7, Mungu anamwambia Samueli, ninyi wanadamu mnaangalia nje, mimi Mungu naangalia ndani ya moyo. Kwa lugha nyingine anasema ninyi wanadamu mnafanya maamuzi kwa kuangalia nje, kwa kuangalia mazingira. Mimi Mungu nafanya maamuzi kwa kuangalia ndani ya moyo wa mwanadamu. Na kwa maana hiyo basi, kama Mungu anafanya maamuzi kwa kuangalia kilichoko ndani ya moyo wa mwanadamu, basi utaona kwamba moyo wako ni eneo la muhimu sana. Ungeweza kusema kwamba moyo wako ni eneo ambalo exchange, mabadilishano yanafanyika. Ungeweza kusema kwamba moyo wako ndio sehemu ambayo biashara inafanyika kati ya mbingu na dunia. Ndio sehemu ambayo mabadiliko yanafanyika, ama ni exchange, mabadilishano yanafanyika kati ya mbingu na dunia. Biashara ya mbingu na dunia inafanyika ndani ya moyo wako. Kwa lugha nyingine, moyo wako ndio gate, ndio mlango ambao unaruhusu mbingu, ulimwengu wa roho, uje utende kazi katika ulimwengu wa damu na nyama. Na ndio maana Biblia ikasema wazi kabisa, linda sana moyo wako kuliko vitu vyote unavyovilinda, kwa maana humo ndimo palipo na chemichemi za uzima ama mipaka ya maisha. Sasa nikupe mstari mwingine mmoja nikuonyeshe kwamba Mungu anaangalia moyo kufanya maamuzi, alafu tutachambua kitu, tutaongezea kitu pale mambo yatakaa vizuri. Twende kwenye Mwanzo mlango wa 6. Mwanzo mlango wa 6. Na kama hujapata mafundisho ya nyuma yaliyopita, hebu katafute. Katafute siri zote hiyo mafundisho matano. Hii ni sehemu yetu ya 6. Katafute zile 5 za mwanzo, alafu usikilize.
Unajua, ngoja nikwambie, hebu usiwe kama wale ambao Biblia inasema masikio yao yanawasha, wanajitafutia walimu wa kuwapaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Najua mstari hamna neno nasema mgongo wa chupa kwenye Biblia, ni ya kwangu hiyo. Lakini kuna watu ambao siku zote wanatafuta kusikia vitu ambavyo vinakubaliana na wanavyofikiri. Na huo ni udhaifu wa hali ya juu. Maana yake ni kwamba kama unachokifikiri ni uongo, utatafuta watu wanaozungumza na kuunga mkono uongo wako. Na kwa maana ukisikia wanazungumza nao unafurahia. Na ndio maana saa nyingine napata shida kwamba ninapokuwa nikifundisha hivi kwenye kambi ya neema, kuna wakati mwingine wanapingana na mimi, wanasema huyu mbona kana anaturudisha kwenye sheria. Na kwenye kambi ya sheria wakisikia nafundisha uhuru ulio katika Kristo wanakasirika, huyu anaruhusu watu kwenda kufanya dhambi. Kwa hiyo ni changamoto mno kuwa kwenye balance, kukaa katikati ya barabara, kwamba hauendi mkono wa kushoto ukazama kwenye mtaro, na wala haurekebishi gari sana kiasi kwamba ukaenda ukavamia upande wa kulia ukatumbukia kwenye mtaro. Kukaa katikati ya barabara inahitaji umakini wa hali ya juu. Na ndicho ambacho tunakifanya, na ndicho ambacho nitakutia moyo kwamba siku zote kuwa tayari kusikiliza. Na ukikuta kitu ambacho kinafundishwa ama kinasemwa kinakusumbua, kinakuletea shida, kwa maana ya kwamba kinakuchallenge, kinakupa changamoto, badala ya kununa na kufunga redio yako na kuzima, sikiliza huyo mtu anasema nini. Alafu pita kwenye maandiko ufuatilie kama hivyo ndivyo. Na kama hujaridhika, muulize Roho Mtakatifu, hili ninalolisikia naona ametumia maandiko kweli nayaona, lakini je, ni sahihi analolisema? Alafu usikie Roho atakwambia nini, kabla ya kukasirika tu na kutupa jongoo na mti wake ama kutupa beseni na mtoto. Kwa tuende kwenye Mwanzo mlango wa 6. Kumbuka anachotaka kuonyesha ni kwamba Mungu anafanya maamuzi kwa kuangalia kilichoko ndani ya moyo. Mungu anafanya maamuzi kwa kuangalia kilichoko ndani ya moyo. Kwa hiyo twende Mwanzo 6. Nitasoma chapchapu mstari wa kwanza, sasa fafanua vitu vingi nitaviacha. Nitaenda paka mstari wa 5. Anasema ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Kwa hiyo una wana wa wanadamu na una wana wa Mungu. Wana wa wanadamu ni wepi na wana wa Mungu ni wepi? Wana wa Mungu ni wale ambao walikuwa wana roho wa Mungu ndani yao, na wana wa wanadamu ni wale ambao hawana roho wa Mungu ndani yao. Kwa hiyo sio habari ya malaika, kwa sababu kwenye Waebrania mlango wa kwanza anasema, hasa mstari ukianza mstari kama wa 10 pale na kwenda mpaka 14, anasema ni malaika yupi wakati wote Mungu alisema wewe ndiye mwanangu leo hii nimekuzaa? Je, hawa wote sio watumishi? Malaika hawajawahi kuwa watoto wa Mungu hata siku moja, kwa sababu malaika hawakuumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Mwanadamu ndiye aliyeumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Hilo tuliachia hapo. 3, anasema Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu, yani Roho Mtakatifu, milele, kwa kuwa yeye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nikikusomea kwenye Biblia habari njema mstari wameutafsiri vizuri, napenda walivyotafsiri pia, maana nakamata pia maana zaidi. Anasema hivi, hapo Mwenyezi Mungu akasema, roho yangu haitakaa ndani ya binadamu milele. Kwa hiyo tukichanganya mawazo mawili tunaweza kusema hivi, roho yangu haitakaa ndani ya mwanadamu milele na kushindana naye milele, ama roho yangu haitakaa ndani ya mwanadamu na kushindana na mwanadamu milele. Maana yeye ni, anasema ni wakufa, maana yake yeye ni mwili tu. Kwa hiyo anasema Bwana akasema, roho yangu haitashindana, haitakaa ndani ya mwanadamu na kushindana naye na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Na zingatia miaka 120 inayozungumzwa hapa rafiki, hajasema kwamba umri wa mwanadamu wa kuishi itakuwa miaka 120. Hapana, anazungumzia kipindi cha mpito kwamba anawapa wanadamu miaka 120, yumkini labda watakuwa wamejirekebisha. Kwa sababu tunafahamu baada ya gharika wako watu walioendelea kuishi umri mrefu. Kwa mfano, baba yake na Abrahamu aliishi miaka 200. Abrahamu mwenyewe aliishi miaka 175. Mwanae Isaka aliishi miaka 180. Yakobo aliishi miaka 147. Kwa hiyo tunafahamu wako watu walioishi zaidi ya hapo. Kwa hiyo anasema nao Wanefili walikuwako duniani siku zile, tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu wakazaa nao wana, hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. 5. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na wanyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimewafanya. Kwa anasema mstari wa 5, Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Kwa hiyo hukumu ya gharika ilikuja duniani kwa Mungu kuangalia mawazo yaliyoko ndani ya moyo wa mwanadamu. Hakuhukumiwa kwa sababu ya nje, alihukumiwa kwa sababu ya kile kilichoko katika moyo wake, kwa sababu ya mawazo yaliyokuwepo katika moyo wake. Sasa ukilielewa hili ni la muhimu sana, utaanza kuchunga moyo wako. Utaanza kuchunga ni mawazo gani yanaingia ndani ya moyo wako. Ndio maana anasema linda sana moyo wako. Bwana Yesu akasema mtu mwema kwenye akiba njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu kwenye hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu ama yaliyo mabaya. Hiyo ni Mathayo 12, ukienda kusoma mstari ule wa 34 35. Kinywa cha mtu huyatamka ya ujazayo moyo wake. Kwa hiyo moyo wako ndio ufunguo rafiki. Tena nikakuonyesha kwenye Mathayo 15. Mathayo 15, Bwana Yesu amewananga hapa Mafarisayo walikuwa wanamsumbua sumbua hapa habari ya wanafunzi kule wamenawa mikono. Angalia ule mstari wa 7 anavyosema. Anasema, enyi wanafiki, ni vema alivyowatabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao, mioyo yao iko mbali nami. Unajua saa nyingine tunajidanganya. Naangaliaga watu wengine wanasema sasa yule yule anayedai ni mtumishi gani hatujamsikia akisema Bwana asifiwe. Okay, inawezekana niseme Bwana asifiwe, lakini ndani ya moyo wangu huyu Mungu ninamheshimu, ninampenda, ninamwabudu, ninamtumikia kwa moyo wangu wote. Hakuna sehemu ambayo hana nafasi katika moyo wangu. Na inawezekana ukutana na mtu mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe, aidha ni mdada wa kanisa, mama wa kanisa, whatever, mama ni mbaba ama ni nani, lakini ukakuta huyu ndugu ni mzinzi kuliko mbwa. Sasa inakuwaje hiyo? Shida iko kwenye moyo. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema hawa watu wana, na Isaya anarejea kile ambacho kilisemwa na nabii Isaya. Watu hao wananiabudu kwa mioyo yao, kuniabudu kwao ni bure. Wananiheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Kwenye midomo anazungumza vizuri kweli, lakini kwenye mioyo shida. Sasa nikuulize wewe, unatakiwa umwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake. Na ili ithibitike kweli kwamba unamwabudu na kumtumikia yeye peke yake, tunatakiwa tuione ndani ya moyo wako. Mungu anaangalia ndani ya moyo wako. Ngoja nikwambie, saa nyingine naendaga kwenye kanisa, labda unakuta umealikwa kwenda kufundisha ama kuhubiri, unakaa pale alafu unakuta labda mtu mwimbaji wa kwaya ama kiongozi amekaa pale na anajituma, hata akianza kuimba anacheza mijasho inamtoka, yani kama nguruwe mwitu, yani ukimwangalia anajitutumua kweli kweli kwa Bwana. Alafu ukikaa pale Roho anakuambia huyu moyo wake hauko kwangu. Anaanza kuambia huyu mtu ni mnafiki. Anaanza kukueleza kwamba huyu mtu Na unapokuwa hapa kuwa naye makini. Anaanza kukuambia kabisa huyu mtu ukimaliza kufundisha semina hapa, ukitoka hapa nyuma anakurarua. Anakuja anasema Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Yaani mtumishi, mafundisho yako yamenibariki. Unanitoa mahali kwa kweli kunipeleka mahali mtu wa Mungu. Yaani neno lako limenitoa mahali, limenipeleka mahali. Naona naelekea mahali mtu wa Mungu. Barikiwa sana mtu wa Mungu. Alafu Roho anakuambia huyu mtu ni mnafiki. Hamaanishi anachokisema. Anasema kwa mdomo wake, lakini ndani ya moyo wake anakuchukia kuliko maelezo. Hakubaliani na hata kitu kimoja ulichokisema. Amepinga na anapinga kila kitu. Na ukitoka hapa, ukiondoka, atamfuata mchungaji wa kanisa alafu ataanza kukurarua. Na watu wa namna hiyo ndio wamejaa kwenye makanisa. Shida iko wapi? Kwenye moyo. Wanamheshimu Mungu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali naye. Na Mungu hataki mdomo wako peke yake, anataka na moyo wako. In fact niseme hivi, Mungu anataka moyo wako zaidi kuliko mdomo wako. Kwa sababu akiupata moyo wako, mapenzi yake na makusudi yake yatatimia. Ukitoa moyo wako kwa Mungu, moyo wako wote, automatically utakuta unampenda Mungu, utakuta unamheshimu Mungu, utakuta unamwabudu Mungu, na utakuta unamtumikia Mungu. Sasa angalia alichokisema hapa. Anasema wananiheshimu kwa midomo, mioyo yao iko mbali nami. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, heshima yoyote ambayo haitokei ndani ya moyo, Mungu haipokei. Kuabudu kokote ambako hakutokei ndani ya moyo wa Mungu na ndani ya moyo wako, Mungu hapokei. Upendo wowote ambao hautokei ndani ya moyo wako, Mungu hapokei. Na kwa maana hiyo, kazi yoyote unayoifanya ya kumtumikia Mungu, kama haijazaliwa kutoka ndani ya moyo wako, Mungu haipokei. Ndio maana anasema siku ile wengi watasema hatukufanya miujiza kwa jina lako, hatukutoa pepo kwa jina lako. Anasema ondokeni kwangu, sikuwahi kuwajua kamwe. Kwa nini? Kwa sababu walivyokuwa wakivifanya vilikuwa havijazaliwa kutoka ndani ya moyo. Havijatoka ndani ya moyo. Saa ingine tunaenda kwenye maombi kwenye milima huko, alafu nakuta wapendwa wanaomba, wanaongozana maombi yao. Na ukisikiliza kabisa unaona kabisa ni ngonjera tu inafanyika hapa. Ni mtu mmoja ambaye ni mzoefu, amefanyaga hiyo kazi, amekamata vimama ambavyo navyo ni havina mwelekeo, hawataki kujifunza, hawataki kumjua Mungu. Kazi yao tu wameamua kuwa mateka wa mafundisho mabovu na elimu ya bure ya madanganyo matupu ya wanadamu. Wakolosai 2:8 wanaambiwa sema yafuatayo, anasema si majuzi tu hapa nilikuwa kwenye maombi mahali, sitaki kusema ni wapi, kanda kaskazini huko huko. Alafu unasikia watu wanavyoomba, nakomboa mabega, nakomboa mikono, nakomboa miguu, nakomboa visigino, nakomboa meno yangu, nakomboa masikio. Sijawahi kusikia maombi ya ovyo kama hayo. Lakini watu wanafanya tu. Kwa sababu ingekuwa inatoka ndani ya moyo, angeweza kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Akamwambia, mwanangu, mbona nilikwisha kukomboa? Damu ya mwanangu Yesu Kristo iliyomwagika msalabani ilikukomboa. Wewe uko huru sasa. Lakini kwa kuwa haitokei kwenye moyo, inatokea kwenye mdomo, ndio maana hawezi kuisikia sauti ya mchungaji mwema. Sasa tusiishie hapo, tuko kwenye Yohana 15. Kwa hiyo mstari wa 10, Mathayo 15:10 anasema akawaita makutano baada ya kuwananga wale Mafarisayo. Akasema nao waniabudu bure, ngoja nirudi mstari wa 9. Nao waniabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hiyo anasema, ngoja nirudi nyuma kidogo. Anasema watu hawa, mstari wa 8, huniheshimu kwa midomo ila mioyo yao iko mbali nami. Kwa madhara ya moyo wako kuwa mbali ni nini? Anasema madhara yake ni kwamba kumwabudu kwako Mungu kutakuwa ni bure. Kama haumheshimu Mungu kwa moyo wako, kumwabudu kwako Mungu kutakuwa ni bure. Alafu anasema haiishii hapo tu, na kwamba utakuwa unafuata mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Utakuwa unafuata mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu, na wala sio mafundisho ya Kristo, na wala sio mafundisho ya Mungu, ni maagizo ya wanadamu. Hayo ndo madhara ya kutokumheshimu Mungu kwa moyo wako, kwamba kumwabudu kwako kutakuwa ni bure, na mafundisho ambayo utakuwa umekaa chini yake ni mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kuna vitu huwa vinafanyika ni vituko vitupu. Vituko vitupu kabisa. Alafu unasikiliza unajiuliza, Mungu wangu, watu hawaoni, hawa watu hawasikii. Ukweli ni kwamba hawaoni wala hawasikii kwa sababu mafundisho walionayo ama mafundisho wanaojifunza ni maagizo ya wanadamu, na wameangukia kwenye huo mtego kwa sababu hawamheshimu Mungu kwa mioyo yao, na kwa maana hiyo kumwabudu kwao Mungu ni bure. Sasa endelea mstari wa 10 anasema, akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa? Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. 14. Waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Nikuulize wewe rafiki, nani anakuongoza?
Huyu anayekuongoza anaona ama ni kipofu? Sasa usisahau Torati, sheria, kwenye Wakorintho wa pili mlango wa 3 na mlango ule wa 4 anasema kwamba Torati, sheria inapofusha macho. Anasema Torati, sheria ya Agano la Kale lisomwapo linasababisha mioyo inakaliwa na utaji, giza. Kwa hiyo maana yake upofu. Sasa nikuulize, wewe unaongozwa na nani? Unaongozwa na mtu anayeona ama unaongozwa na kipofu? Kama wewe ni kipofu hauoni, alafu unaongozwa na mtu ambaye ni kipofu, wewe ni shida hiyo. Sio maneno yangu, ni maneno ya Bwana Yesu. Kwa hiyo anasema mstari ule wa 15, basi Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano huo. Yesu akanena akasema, hata sasa ninyi nanyi mngali hamna akili? 17, hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni? 18, bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Msikia mstari wa 18, bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivu, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Lakini sio kula bila kunawa mikono. Kwa anasema yanayotoka moyoni ndiyo yanayomchafua mtu. Na kwa maana hiyo tungeweza kusema hivi, yanayotoka moyoni ndiyo yanayomsafisha mtu. Yanayotoka moyoni ndio yanayomfanya mtu afanikiwe. Na yanayotoka moyoni ndio yanayomfanya mtu ashindwe. Yanayotoka moyoni ndio yanayomfanya mtu awe tajiri. Na yanayotoka moyoni ndio yanayomfanya mtu awe maskini. Yanayotoka moyoni ndio yanayomfanya mtu aheshimike, na yanayotoka moyoni ndio yanayomfanya mtu asiheshimike. Sasa nikuulize, kwenye moyo wako kunatoka nini? Na kama Mungu hana nafasi kwa 100% kwenye moyo wako, kwamba kama sio yeye unayempenda kwa moyo wako wote, kumheshimu kwa moyo wako wote, kumwabudu kwa moyo wako wote, na kumtumikia kwa moyo wako wote, na kuhakikisha kinachotoka katika moyo wako ni shida. Hebu muombe leo hii Mungu aseme na wewe. Zaburi ya 139 atakusaidia tu, sio ya kujikagua ya kujininginiza, no, ya upendo, akusaidia uweze kurekebisha. Zaburi ya 139 kuna ombi pale mstari ile ya mwisho mwisho pale. Zaburi ya 139, Daudi alizungumza kitu kingi sana, lakini tuile mstari ya mwisho mwisho pale 23 na 24 anasema hivi: Je Bwana hapana. Anasema, Mungu unichunguze, uujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Kwa anasema, Mungu unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu. Kwani usifanye hayo maombi leo hii ili akuonyeshe sehemu ya kurekebisha, ili urudi katika nafasi nzuri, ili uanze kumwabudu, uanze kumpenda, uanze kumheshimu, kumwabudu na kumtumikia katika moyo wa kweli. Fanya hayo maombi leo hii. Kwa hiyo ndo mtihani na kuacha nayo, ndo kazi na kuacha nayo ya kurekebisha, alafu kesho tutaendelea. Lakini nataka nihudumie wagonjwa sasa hivi. Nataka nihudumie wagonjwa sasa hivi. Kuna ndugu unanisikiliza, masikio yako yanapiga kelele, na haswa sikio la kulia linafanya ile tui. Ninavyozungumza sasa hivi, nguvu ya Mungu inaingia kwenye masikio yako. Unasikia kitu kama upepo kimepita kwenye masikio yako. Hilo tatizo limeondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mwingine unanisikiliza, pua zako zimeziba. In fact walikuambia kwamba nyama zimejaa ndani ya pua zako, na kwa maneno lazima ufanyiwe operation. Nasema katika jina la Yesu Kristo utafanyiwa operation, na cancel hiyo operation, na hizo pua nazifungua na kuiyeyusha hiyo nyama sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Yes, uwepo wa Kristo na uachilia, unayeyusha nyama hizo na unaanza kupumua. Anza kupumua kawaida, utasikia pua ziko clear. Sasa hivi, sasa hivi anza kupumua. Tuandikie, tutumie huo ushuhuda. Tuambie wewe ni nani, rekodi ushuhuda wako kwenye WhatsApp ututumie. Na wewe mwingine ambaye una changamoto yote, tia mkono kwenye kichwa ama kwenye kifua, nitaomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa maana uponyaji ni halali na haki ya huyu ndugu ambaye ananisikiliza kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amefanya. Kwa sababu hiyo naachilia huo uponyaji, naachilia huo uhuru katika Kristo Yesu. Natangaza uhuru juu ya maisha ya huyu ndugu katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia muujiza ambao anauhitaji katika Eneo lolote lile la maisha yake ambalo anahitaji kukutana na mkono wako. Baba, asante kwa maana siku zote wanisikia na kurudisha sifa, shukrani na utukufu, kwa sababu wewe wastahili. Wewe wastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa. Rafiki, tumefika mwisho. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na usisahau kwamba Yesu ni Kristo na Bwana.